Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Tuko na Babu Idi, shabiki kindakindaki wa Yanga. Mara nyingi amekuwa akisafiri na baskeli kuifuata sehemu mbalimbali Yanga ilipo. Huyu hapa makazi yake makubwa ni Arusha, lakini mara nyingi amekuwa akionekana viwanja mbalimbali vya mikoani akiwepo. Babu Idi, hata hii game umeisafiria?
Hii game nimesafiria ndio. Niko tangia game ya Azam ile. Kwa hiyo nimeisafiria nikiwa na maana kwamba lazima ushindi upatikane, ndio kama hivi Mungu amesaidia.
Sasa Babu Idi, watu wangetaka kufahamu yani wewe unavyosafiri kuja kutazama mechi huku kwa gharama zako, kwa nguvu zako kutumia baskeli. Ukifika kama hivi kutoka game ya Azam huko Dar es Salaam, unasubiria timu yako icheze. Ni unaishi wapi, unakaa wapi?
Bwana, mimi niko hapa Dar es Salaam, isipokuwa najihifadhi katika hali ya akili akili tu, siku ziende tia tia maji, lakini mara nyingi nakuwa Jangwani pale.
Jangwani Club.
Kabisa kabisa, makao makuu ya Yanga pale.
Kwa hiyo giza likiingia unaenda kulala klabuni.
Ndio, ni kweli, kwa sababu uwezo wa gharama keshi sasa hivi imekuwa mtihani. Ndio.
Kwa sasa gharama za kumudu maisha, umekuwa ukifuata Yanga kile inapokwenda, kile inakocheza na baiskeli.
Leo umeongea jambo zuri.
Gharama za kumudu maisha unawezaje? Yaani unaishi vipi? Yaani shughuli gani unafanya kuingizia kipato?
Umeuliza swali zuri sana ndugu yangu. Mimi nilikuwa nakutegemea sana wewe ndio unitetee katika hali hii. Na nishalia vilio vingi sana hamnisikii. Kwanza ahadi zangu za Kigoma zilifanyika mpaka leo. Kwa hiyo swala la kipato ni mtihani. Kwangu mimi nakuwa na akili akili tu kufanya shughuli zangu zinapita na uzoefu na siku zinapita. Kama wiki moja nijitahidi nijibane bana mpaka wiki inapita. Lakini hakuna msaada wa pande zote mbili siuoni kwa kweli.
Kazi gani huwa unafanya?
Mimi mara nyingi kama unavyoelewa kwa hapa mjini hamna shughuli. Lakini ikiwa kijijini mimi ni mkulima tu.
Mkulima wa
Kulima vitunguu saumu kule Bashnet Mbulu, tulimalima vitunguu saumu alizeti. Lakini mbali ya hayo pia tunafuga pia wafugaji.
sasa hivi ratiba yako ikoje? Unarejea Arusha au unaisubiri mechi ya Zarani?
Mimi kwa sababu mechi ya Zaharani niliiona wanapiga goli 4 nilikuwepo, nitaka nirudi Arusha, lakini je, tarudije? Ndio mtihani hapo.
Sina baiskeli au?
Ndugu yangu Ayo yupo? Ananikumbuka? Nasema ananikumbuka. Basi naomba mkumbushie kwamba nitapita kwale nimsalimie. Mwambie kipindi hiki aniangalie, nitafuta hata baiskeli bwana. Baiskeli ziko pale ndani kwako pale. Pale nini wanapaita?
Farm Village.
Pamvile baiskeli ya 1,600,000 sio mbaya.
Ya kisasa utaiweza?
Ya kisasa nitaiweza sana, nitaimudu. Mwambie nitafutie bwana.
Basi mimi nitazifikia taarifa zako.
Bwana naomba ndugu yangu.
Haya.
Na mzee nani yupo? Dauda.
Yupo.
Sheikh Dauda yupo? Msalimie sana bwana. Yaani mechi ilikuwa nzuri. Mechi nzuri, tumepata burudani japo imeegemea upande mmoja. Na vijana wamewastahi tu, hawakutaka wafunge magoli mengi sana. Kwa hiyo hizo goli tatu zinawatosha. Tutakwenda kwa Mtibwa, tutakwenda baskeli kama ilivyoenda mwaka jana pia. Bwana. Lakini safari yangu ya Mwanza tulipishana, nilifika lakini uliniona. Nilifika Mwanza. Tulipishana tukuonana pale kwa nini? Na
Haina neno mzee wangu basi. Nitakutafuta tuongee mengi zaidi.
nashukuru sana.